Wakati unapoenda kupita ndani ya birika, kataa roho za kufa, kataa roho za mapoza. Hatujateketeza leo ili waendelee kutukamata. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, najiweka wakfu kupitia maji ya birika ninapopita kutakasa mikono yangu na miguu yangu, naenda kupokea ule upako wa kuondoa mapooza kwa jina la Yesu.
Najiweka wakfu
Sema fire.
Fire.
Wakati hebu nisomee kabla sijatoka hapa.
Amen. Kutoka 30:18.
Ndio,
Fanya na birika la shaba.
fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea.
La shaba na tako lake la shaba, ili kuogea. Utaliweka kati ya hema ya kukutania.
Najua kuoga umeshaoga nyumbani kwako.
Amen.
Mimi na shida na mikono yako, nina shida na miguu yako.
Amen. Amina.
Hicho ndio kibebeo, hicho ndio chombo cha kumiliki baraka zako.
Amen. Amina. Amen.
Soma, soma, soma.
Inasema ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
Ehe. Ili kuogea utaweka kati ya hema ya kukutania ya madhabahu.
ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, utalitia maji.
Utafanyaje? Sema leo ninapopita kwenye upako wa birika, yoyote yule aliyeweka nafsi yangu ndani ya birika lisilokuwa na kitu, ikiwa Yusufu alitupwa ndani ya birika lisilokuwa na kitu, lakini bado ulimtetea, ulimpigania.
Leo.
Na mimi leo ninapopita ndani ya birika la maji, Yesu nilipie kisasi.
Inasema na Haruni na wanawe
Hey! Haruni na wanawe, wewe Haruni na wanawe, ingia wewe ndani ya hilo birika na watoto wako, ingia wewe na uzao wako, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, ingia nao wote.
wataosha mikono yao na miguu yao. Amen. Yes.
Popote pale walitamkia kitovu chako, wakatamka mambo mabaya, leo ni Baba kutamka kitovu chako chumvi ya uharibifu kinaondolewa. Sema fire, sema fire, sema leo napita ndani ya birika na uzao wangu na watoto wangu. Sema leo roho za mapoza teketea. Soma, maliza.
Inasema hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, ili wasife.
Ehe. Ehe. Ili wasifanyeje? Ili wasife.
Au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto.
Ehe. Ili watumike. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Inua sasa mikono yako juu. Wakati mashemasi na mpange njia anapopita hapo, ninapoingia ndani na wote mtalifuata nyuma. Sema Bwana Yesu, majira haya napokea ile nguvu ya kuwapeperusha watesi wataabishaji wa maisha yangu.
Bwana Yesu, majira haya napokea ile nguvu ya kuwapeperusha watesi, wataabishaji wa maisha yangu.
Sema majivu haya tunayageuza kuwa majivu ya kupeleka
Majivu haya tunayageuza kuwa majivu ya kupeleka hiyo roho za majipu popote walipo wapate majipu, majibu ya kufura.
roho za majipu. Sema popote walipo wapate majipu, majipu ya kufura. Unaweza ukasema TINGA TINGA, unaongea nini? Nipe hiyo Kutoka 9:9 kabla sijatoka hapa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema jambo lolote lililojificha kwa asiri, rafiki yoyote anayekula na mimi na kulala na mimi usiku ananiparua kupitia majivu haya atumbuliwe.
Kutoka 9:9.
Ndio
Nayo atakuwa ni mavumbi membamba, mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri.
yatakuwa. Oh, nyosha mikono yako kuelekea hapa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, tunageuza mavumbi haya kuwa membamba na huu moto popote pale walipo majivu ayageuza Kuwa membamba, yakapeleke roho za majipu kwa jina la Yesu. Maliza.
Nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu.
Yatafanyaje?
Yatakuwa majipu yenye kufura,
Yatakuwa majipu.
yenye kufura.
Nipo hapa kutangaza adui yako yoyote anayekupiga kwa siri leo atatumbuliwa, leo atatumbuliwa.
Amen.
Hata wale wateja wanaokuja na chuma ulete watatumbuliwa. Wakifika kwenye biashara yako watumbuliwe. Haleluya!
Amen.
Yatakuwa majipu ya kufura. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, tunatupa majivu juu ya watesi na wataabishaji wa maisha yetu popote pale walitupiga kwa siri. Leo hayo majipu yawapate kwa jina la Yesu.
Yeah.
Maliza huo mstari niondoke hapa nje.
Amen. Inasema juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri.
Ehe. Juu ya wanadamu. Inua juu, usiogope jua. Inua juu alafu angalia juu. Angalia juu kule, funga macho yako. Sema Bwana Yesu, kwa maana umesema hayo majipu yatakuwa juu ya wanyama, juu ya binadamu. Mganga yoyote, kiumbe chochote kinachohusika kuleta mateso juu ya maisha yangu, haya majipu yawapate, na hao waganga wapate majipu yafure, asionekane wa kuwaponya kwa jina la Yesu. Sema fire. Maliza. Ehe. Ehe. Basi wakatoa majivu. Wakatoa majivu.
Amen. Ya tanuru.